Mamia ya wakazi wa mkoa wa Arusha pamoja na maeneo mengine leo wameshiriki katika ibada ya mazishi ya kumpumzisha bilionea Mathias Erasto Manga ambaye alifariki mnamo Agasti 12 nchini Afrika Kusini wakati akipatiwa matibabu. Miongoni mwa viongozi wa serikali ambao wameshiriki ibada ya mazishi iliongozwa na askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Arusha Prosper Lyimo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka pamoja na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafanya biashara mbalimbali pamoja na viongozi wengine ni miongoni mwa watu walioshiriki katika ibada hii ya mazishi. Marehemu bilionea Mathias Manga ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1971 anatajwa alikuwa ni mfanyabiashara aliyemiliki hoteli za kitalii katika mikoa ya Arusha na Mwanza. Pia alikuwa ni mfanyabiashara katika sekta ya madini na atakumbukwa na wananchi wengi kutokana na ukarimu wake wa kuwahudumia wananchi, na alishawahi kushika nyadhifa mbalimbali za kisiasa katika Chama cha Mapinduzi. Inatajwa kwamba alizaliwa katika familia ya kimaskini, lakini umaskini wake haukumfanya afe masikini.
Wote wanamfahamu Mathias na kila mtu ameguswa kwa namna tofauti na maisha ya Mathias. Mama, tukupe pole, watoto na ndugu na jamaa na marafiki. Maaskofu tukupe pole, na viongozi wote wa kiimani. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi. Amen.
Kwanza naitwa Brian Mwedadi au aka Kuku wa Zabanga, lakini napenda kusema kabisa kwamba tumepoteza mtu, tumepoteza jicho, tumepoteza mtu katika uongozi wa kiserikali mpaka hata jamii. Kwa hiyo ninalia lakini machozi haya hayatiririki, lakini ninaumia. Tumepata pigo sana na labda tunachomkumbukia mimi Mathias Manga ambaye ndio tajiri wetu, ambao ndio huyo marehemu sasa aliyofariki, tajiri yetu. Lakini sasa kitu ninachomkumbuka kabisa mimi mpaka sasa hivi nimeweza kujivunia shamba, nimeweza kujivunia mji wangu mimi hapa na kiwanja kubwa tu iko Ulasiti kikubwa, lakini nilipata kwa mafanikio ya Manga na kwa juhudi. Lakini ninapenda kusema kila mwananchi au kila raia anapaswa kumwombea, maana Manga alikuwa amenyoosha roho, alikuwa ni mtu wa watu. Tajiri huyu alikuwa ni mtu wa watu, ni kupenda watu, anaishi.